Ebana, kwa mshahara huu ambao Azam wanampatia Feisal Salum Abdallah, hata kama ningekuwa ni mimi isingekuwa rahisi kabisa kurudi Young Africans. Azam wameamua kufanya kufuru kweli kweli. Mshahara ambao Feisal Salum Abdallah anaenda kuchota Azam kwa mwaka mmoja, angebaki Young Africans basi angeupata kwa miaka hata mitano. Mambo ni mazito kweli kweli. Je, ungelikuwa ni wewe ungekubali kuendelea kusalia Young Africans kwa dau nono ambalo Azam wameliweka? Nikukumbushe tu kwamba Feisal Salum Abdallah siku ya leo tarehe 8 ya mwezi Juni 2023 inaweza ikawa ni siku nzuri sana katika historia ya maisha yake, kwani ndiyo siku ambayo klabu ya Young Africans rasmi imetangaza kuachana naye, yani imemuuza kwa klabu ya Azam FC. Ikumbuke mgogoro huu umedumu kwa takribani miezi 5 na zaidi, jambo ambalo lilikuwa likimsumbua hadi yeye kufikia uamuzi wa kwanza kuchangisha pesa ili aweze kwenda kasi, lakini Mungu si Asmani. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akatuma maombi yake kwa uongozi wa Young Africans na hatimaye wametekeleza ombi la Rais Samia Suluhu Hassan. Na leo hii tunavyozungumza, mchezaji Feisal Salum Abdallah anashika namba 6 ndani ya kikosi cha Azam FC. Mambo ni mazuri kweli kweli. Mshahara wa milioni 24 kwa mwezi. Tunaona namna ambavyo mshahara ni mnono sana, tofauti na aliyokuwa akiupata Young Africans milioni 4 pekee. Je, ungekuwa ni wewe msikilizaji ama mtazamaji, ungeweza kukubali kusalia Young Africans? Ndio maana Feisal alisupaza kabisa shingo yake, hakutaka kurejea nyuma. Mshahara milioni 24 Azam wanampatia Feisal kwa mwezi. Hakikisha unaweka maoni yako kwenye comment section.